Mamilioni ya watu wanakuja Marekani kupitia viza ya matembezi maarufu kama B1 au B2 visa. Mtu anakuja kutembea, anakuja kwa matibabu, anakuja kwenye graduation, anakuja kwa niaba ya kufanya mkutano na visa au mambo kadha wa kadha, lakini yote hayo yanakuwa ndani ya kitu kinachoitwa B1 au B2 visa. Sasa kuna maswali au kuna swali kubwa sana. Je, ninawezaje kubaki kihalali ndani ya Marekani kama nimekuja na visa maarufu kama B1 B2 visa? Inawezekana? Na kama inawezekana, naweza kubaki kihalali kwa namna gani? Ndiyo, unaruhusiwa na inawezekana wewe kubaki kihalali ndani ya Marekani kama umekuja na visa ambayo ni maarufu kama B1 B2. Kumbuka kwamba unapoomba visa ya B1 au B2, unakuja kwenye conference, unakuja kumtembelea mtu, unakuwa umeomba visa kwamba ukae siku ngapi. Tuseme kwamba uliomba, naomba kukaa kwa muda wa siku 10, siku 15, siku 20, mwezi mmoja, miezi miwili, sijajua umeomba kutumia muda gani. Lakini utakavyopewa ule muda, visa unavyopewa, visa haiendi kusema kwamba visa ya Marekani haisemi kwamba utakuja kukaa siku 5 au siku 10, zile exact siku ulizoziomba. Kutegemeana nchi na nchi uliyokuwepo, hiyo itapelekea upewe visa ya muda gani. Kwa mfano, mkataba uliopo kati ya Tanzania na Marekani utakufanya wewe B1 B2 visa upewe ni visa ya muda wa mwaka mmoja, multiple entry, kwamba unaweza ukaja Marekani ukakaa wiki mbili tatu, ukaondoka ukarudi nchini kwako Tanzania, ukarudi tena. Kwa mtu ambaye kama vile ni Mkenya, yeye mkataba wa Marekani na Kenya ni ya miaka 5, nchi zingine zina miaka 3, nchi zingine zina miaka 10, inategemea mkataba na mkataba katika B1 B2 visa. Sasa ukiachana na ule muda kwamba umepewa mwaka mmoja au miaka 5 kutegemeana na mkataba wa nchi yako na Marekani, haina maana kwamba amekupa kibali cha kuingia Marekani unakaa mwaka mmoja au miaka 10. Hapana. Utakapofika Marekani, ambapo ni sehemu tunaita ni port of entry, yaani uwanja wa ndege wa kwanza utakaoingia Marekani, utakutana na Customs and Border Protection Officers. Hao ndio watu wa immigration kwa maana nyingine. Hao watu wako ndani ya wizara nyingine. Unavyotoka nje ya Marekani, unatoka kupitia wizara ya mambo ya nje ya Marekani, yani Department of State, ndio wamekupa visa. Ukifika katika airport ya Marekani, unakuwa umetoka katika Department of State, unakutana na Homeland Security. Hawa ndio wanakuruhusu kufungulia mlango kuingia ndani ya Marekani. Sasa utakavyokuwa unaingia ndani ya Marekani, wamekuruhusu kwamba uliomba kibali cha kukaa muda wa siku 10, uliomba kibali cha kukaa muda wa siku 20, wenyewe watakupa kibali cha kukaa Marekani miezi 6 kihalali. Japo hawakuambii moja kwa moja, lakini inaenda kuwa updated kwenye system. Kuna kitu kinachoitwa I-94 tracking. Sasa hiyo I-94 ukiingiza jina lako, namba yako, passport namba yako na nini, itakuonyesha umepewa miezi 6. Hiyo haiangalii kwamba ni visa yako ni kwamba inakaribia kuisha, haiangalii kwamba ulikuwa unapewa mwaka mmoja au miaka 5, miaka 3, miaka 10, haijalishi. Visiting visa kuingia ndani ya Marekani au kwenda kwenye hiyo kwenye conference B1 B2 utapewa muda wa mwaka mmoja kuingia au mwaka miaka 5, miaka mingapi, lakini at the port of entry utapewa miezi 6. Kwa hata kama ulikuwa umesema utakaa siku 10 kihalali, ukizidisha zile siku 10 utaruhusiwa kuendelea kukaa humu ndani kwa muda wa miezi 6. Sasa kuna watu wengine wanataka kwamba baada ya miezi 6 waamue kuendelea kuishi humu kihalali. Kosa wengi wanaolifanya ni hili hapa. Wakifika hapa, kishajua na miezi 6, wanaanza kwenda kutembelea ndugu, jamaa, marafiki, anaenda jimbo moja, jimbo lingine, anakuwa ni tourist kweli. Inabaki muda wa wiki 2 3 mwezi, ndio anaanza kuchanganyikiwa, nimetoka kuipenda labda Marekani, nataka nibaki Marekani kihalali, nitafanya nini? Matokeo yake watu wengi wanaanza kujikuta kwamba wanakuwa out of status kwa sababu tu hawakuanza mapema kufuatilia njia sahihi kama katika B1 B2 visa kuendelea kubaki hapa ndani ya Marekani. Sasa ni njia zipi ambazo zinaweza kukufanya wewe uendelee kubaki ndani ya Marekani kama umekuja na B1 B2 visa? Hizi ni miongoni, sio zote, ni miongoni mwa njia ambazo unaweza kuzitumia kuendelea kubaki Marekani kihalali. Njia ya kwanza ambayo ninakushauri mara kwa mara au nashauri watu wengi ni kwamba ukiingia ndani ya Marekani, ukishafika humu ndani ya Marekani, una uwezo wa kuomba chuo na kubaki ndani ya Marekani. Ila unavyoenda kuomba chuo, kumbuka lazima uwe ndani ya status. Usisubirie baki wiki moja au ndio imeisha ndio unaenda kuomba ili ubadili status. Omba mapema chuo. Kwa utaomba chuo, Na chuo ambacho kinaruhusiwa kuchukua international student, na hicho chuo kinaruhusiwa kutoa I-20 ili kuweza kusaidia wewe kubadilisha hiyo status. Kwa utafanya utaratibu wa kuomba chuo, ukishamaliza kuomba chuo, then kuna application unaifanya kwenda kwenye Homeland Security ambayo ni immigration, kwamba nabadili status yangu toka kwenye kutembea kuja kuwa international student F1 visa. Unaweza ukaomba tena kwenda kwa mwanafunzi. Kwa hiyo F1 ni mtu anaenda kusoma kwa niaba ya kupata degree, either ni associate degree, bachelor's degree, master's degree, doctorate katika mazingira hayo hapo. Lakini unaweza kusema bwana, mimi nataka kusoma tu English certification, kwamba nipate tu certificate ya English ambayo Marekani tunaita ni nani, inaweza kuwa ni certificate au kaenda kusoma kwenye graduate school. Nyie mnaita postgraduate diploma, postgraduate degree, whatever. Marekani tunaita ni graduate non degree programs. Unasoma graduate degree program lakini hupewi degree, unakuwa umesoma certificate fulani kama vile postgraduate diploma katika nchi zetu wanazoziita. Sasa ukisoma vitu kama vya namna ile pale, unaenda kusoma kama aircraft mechanics, unasoma kuwa rubani, unasoma sijui ku DJ, mambo gani, unasoma sio kwa niaba ya kupata degree, utapewa M1 visa. Kwa hiyo hiyo bado utaruhusiwa kuwa kama international student. Kwa kitu cha kwanza unaweza kuhama toka kwenye visiting kwenda kuwa international student, either wa M1 au wa F1. Njia ya pili unaweza kufanya ni kwamba, ambayo ina ugumu wake, ni kwamba ni kutoka kuwa visiting visa kwenda kuwa mfanyakazi, temporary work visa. Sasa hiyo unaifanyaje? Ni kwamba kuanzia mwaka 2023 mwezi wa 3, serikali ya Marekani iliruhusu mtu anaingia ndani ya Marekani kuomba kazi na kufanya interview. Nisikize kwa makini hapa. Hawajasema kwamba ukifika Marekani unaruhusiwa kuanza kufanya kazi. No. Zamani ulikuwa huruhusiwi hata kuomba kazi sababu umekuja kutembea. Sasa hivi unaruhusiwa kuomba kazi, unaruhusiwa kufanya interview, ila mwajiri wako akikupenda akakukubalia akakupa job offer, kabla hujaanza kazi inabidi yule mwajiri akuombee kibali cha kubadili toka visiting visa, business visa ni B1 B2 kwenda kuwa mfanyakazi temporary work visa. Sasa hiyo kuna ugumu mkubwa sasa umekuja hapa kutembea, huna uzoefu wa Kimarekani tayari, alafu mwajiri akuajiri wewe, alafu anze kusubiria mwezi mmoja miezi miwili mpaka vibali vitoke serikalini, wakati kuna watu wengine tayari wana green card au ni international student au tayari kuna watu wengine tayari ni raia wa Marekani, wanaweza kufanya the same job ambayo wewe umeiomba. Hiyo kuna ugumu. Na sio kama unaomba kazi moja mbili tatu, inabidi uombe kazi kila siku 50 100, huwezi kuomba kwa nguvu kubwa. Tofauti na shule, unakuwa na chance kubwa kuipata na kubadili ila kutoka visiting kwenda kuwa mfanyakazi kuna ugumu mkubwa sana. Tuchukulie kuna mtu mwingine amekuja hapa kwa bahati mbaya na nzuri, ametokea kupendana na mtu wakaamua kufunga ndoa. Yes, una uwezo wa kubadili visa toka visiting kwenda kuwa direct kuwa permanent resident wa Marekani, green card holder, kupitia kitu tunachokiita ni sponsorship, ambao ni spouse anakusponsor wewe. Hiyo ni njia nyingine. Kuna watu wengine wanatumia njia ya asylum kutokana na circumstances kukutana nazo katika nchi zilizokuwepo. Akifika hapa anaomba asylum, process inaanza kufanywa kama kawaida, na hiyo ni njia nyingine tunaitumia. Mimi sishauri sana, lakini unaangalia circumstance yako na kipi ni bora kwako wewe kama wewe. Haya, njia zingine ni kwamba kuna mtu mwingine anaweza kama amekuja hapa lakini sio kufanya kazi moja kwa moja, akaenda kuvolunteer kwa mfano kwenye makanisa au mambo mengineyo, wakambadilishia wakampa kitu kinachoitwa religious visa. Kwa hiyo na yenyewe unaweza kujaribu kuangalia jinsi gani kuexplore kupata religious visa na yenyewe inakuwaje kuendelea kubaki kihalali kimarekani. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa njia chache, simaanishi kwamba ni njia zote, zipo njia nyingi za wewe kuweza kubaki Marekani kihalali unavyokuja hapa kwa B1 B2 visa. Sasa hichi kikubwa ni kwamba usisubirie mpaka muda umeisha au unakaribia kuisha ndio unaenda ile pale. Ule mwezi wa kwanza kama unasema nataka kubaki hapo na miezi mitano mbeleni, anza kuzifanyia kazi hizo njia mapema ili uweze kubaki kihalali. Usisubirie muda umeisha alafu baadaye unaweza kulaumu, bwana hapa sijui nifanye nini, muda umepita. Hapana, kuna njia nyingi ambazo ziko kihalali na unaweza kuomba kihalali na ukabaki kihalali ukaendelea kufanya maisha yako kihalali bila usumbufu wote ule pale. Kwa hiyo ndiyo kwamba unawezaje kubaki Marekani kihalali kama umekuja kwa visa ya matembezi au ya biashara B1 au B2 visa kuja Marekani.